Mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo.
Trial,
Karibu sana katika hii program ambayo huwa inakujilia masaa kama haya, siku kama ya leo. Na ninaitwa Pastor Geoffrey Kinuthia na hudumu na Christian Foundation Fellowship, ndio CFF, tuko mjini Ruiru.
Trial,
Ninakukaribisha sana kwenye mafundisho ambayo Mungu amenipa siku ya leo. Na lile fundisho ambalo Mungu amenipa, ninaamini ya kwamba litakuwa baraka kubwa kwako.
Trial,
Litakusaidia, litakuelimisha, litakufungua macho na vile vile litakufanya uondoe kelele mbele za Mungu. Maana kichwa cha ujumbe wangu, nataka tuone sababu ya mateso katika maisha ya Mkristo.
Trial,
Ni kwa nini Mungu huruhusu mateso iweze kuja katika maisha ya sisi watoto wake awapendao?
Trial,
Alikufa na akafufuka Bwana Yesu kwa ajili yetu.
Trial,
Alisema yote yamekwisha. Kuna neno ametupa na imani. Lakini kwa nini kuna mateso mengine Mungu anaruhusu ije kwetu? Nitakusomea sababu yake. Na ndivyo niweze kuondoa mtu ambaye ako kwenye shida nyingi. Kuna mtu ambaye saa hii amejishika hapa akijiuliza sasa nitaendaje?
Trial,
Kuna mwingine hata hakuenda kanisani Sunday, na hata Sunday hii hana tarajio kwenda kanisani.
Trial,
Kuna mwingine ambaye ni mtumishi kama mimi, aliweka silaha zote chini, akasema nimekosa Mungu katika ministry. Kuna mwingine naye alikuwa na gift, alisema sitafanya kazi tena.
Trial,
Hata kuna wengine wameanza kutukana Mungu. Mimi ninaomba sasa Mungu kuja, chukua hii kipawa ulinipa, maana unaona kama ndio imekusababishia matatizo.
Trial,
Sasa nataka nikufundishe sababu ya mateso katika maisha ya Mkristo. Ni kwa nini Mungu anaruhusu tuweze kuteseka? Na kabla niweze kuingia kwa scripture, maana tutasoma 2 Timothy chapter 3 verses 12, ndio itatupatia sasa kichwa, na nitasoma pengine scripture ingine moja na nipeane mifano ya hapa na pale katika Biblia.
Trial,
Ningetaka kusema ya kwamba kuna mambo hautapata katika maisha yako kama Mkristo.
Trial,
Number 1, kama utaruhusu mateso mengine ikuje kwako. Ukiignore, ukatae, upige kelele na uongee threat mbele za Mungu, maana kuna watu ambao wanaongea threat mbele za Mungu.
Trial,
Mimi hata naweza rudi nyuma, Mungu kama hautaondoa hii naweza rudi nyuma. Na kwa sababu Mungu anakupenda, hataki rudi nyuma, anaondoa mateso. Akiondoa hiyo mateso, anaondoa pamoja na baraka, na anaondoa pamoja na ile gari ilikuwa ikubebe ikufikishe to your destiny.
Trial, Trial,
Kwa hivyo nikusema kutoka leo, kutoka pale unaishi maisha inaitwa kwa Kiingereza stagnant life.
Trial,
Haukufi, hauendelei mbele, haufufuki, unakaa kama mawe. Unajua mawe, ile jiwe vile tuliikuta tukizaliwa miaka ile tumekaa, vile lilikuwa la futi 8 mpaka saa iko hivyo tu.
Trial,
Hata wengine iliashwa hapa na mabeberu, na wakirudi watakuta haijaongezeka weight wala height, haijaongezeka kitu.
Trial,
Hivyo ndivyo na wewe unaweza kaa maisha kama hayo. Unakaa maisha ya kimawe tu, hauendelei mbele, haukuishi, umekaa tu hivyo.
Trial,
Lakini mateso mengine ndio huwa inafanya mtu aweze kufika kwa destiny yake.
Trial,
Kwa hivyo ndio ninasema ya kwamba kuna mateso ambayo ni faida kwetu. Jambo la pili, nipeane mfano, niseme ya kwamba mama ambaye yuko hapa duniani ndivyo aweze kuitwa mama fulani, Mama Jeni, Mama Francis, Mama Jakubu, ndivyo aweze kuitwa mama huyu mtoto ambaye anafurahiwa na dunia yote.
Trial, Trial, Trial,
Kuna siku moja alilala bila usingizi, na mwingine akakaa mwezi, mwingine ni miezi, mwingine alikaa kwa muda mrefu. Na baada ya hiyo ushungu kuvumilia naye miezi 9, siku moja akaitwa mama fulani, na mpaka saa hii anafurahia hiyo jina.
Trial,
Hivyo ni kusema kama mama huyu angekataa aseme mimi nimeenda hospitali, ile ushungu ninasikia kutoka leo siutaki tena, daktari naye compromise naye atoe mtoto, ni kusema mama huyu hangeitwa mama mtoto.
Trial, Trial,
Kwa hivyo na wewe ningetaka nikwambie, nakupa hiyo mfano. Uvumilivu wa mama miezi 9 inafanya aitwe mama mwenye mtoto. Mtoto huyu anafurahishwa pamoja na dunia nzima.
Trial,
Kwa hivyo ni kusema kwamba watu wote unaona wakitembea hapa duniani ni product ya ushungu wa mama. Kwa hivyo ni kusema kama hakungekuwa na mama aliyesikia ushungu, hamungekuwa na Pastor Kinuthia hapa duniani.
Trial,
Tungekosa mama ambaye alisikia uchungu miezi 6, hatungekuwa na president wa Kenya ambaye anatutawala kwa sasa. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mtu yeyote unamuona hapa, muhimu mzuri ni product ya mama aliteseka miezi 9. Sasa ningetaka nikuambie ni watoto wangapi ambao unakataa kirohoni wazaliwe kupitia wewe. Sasa kama vile nimepeana mifano ya watu ambao ni wa maana, maaskofu, mapresident, magavana, watu wakubwa, madaktari wanaotusaidia hapa duniani, maprofesa. Mama yao angesema hataki, aseme hii shugu, pengine baada ya wiki moja mbili tatu aseme hataki, ni kusema tungepoteza watu wa maana kiasi gani. Hivyo ndivyo naye mambo spiritually ipo. Kuna mateso inakuja kwa njia hiyo. Wacha nikupatie mfano mmoja kabla niweze kuingia kwa scripture. Wakati tulikuwa watoto wadogo ambao tulikuwa miaka 2-3 pale, kuna wakati ambapo ilikuwa inafika mtu meno inatoka, hata hiyo kitu inaendelea tu. Kuna wakati inafikaga mtoto meno ile inaitwa ya maziwa inatoka, inamea ingine. Hiyo meno ikikataa kutolewa, mnaelewa vile kunaendaga. Sasa kuna wakati ambapo mimi nikiwa kijana nakumbuka very clear ya kwamba mama yangu hakuwa anacheza wakati kama ni kung'oa meno. Kwanza tulikuwa tunaambia kwamba enda kwa nyanya yako ukang'olewe naye, ndio meno imee haraka. My grandmother hakuwa anacheza. Alikuwa anakuangusha chini, anakukanyaga na mguu. Anachukua price, anafuruta meno, inatoka. Ukitoka pale ni kama mtu amefukuzwa. Sasa kuna vijana wengine ambao walikuwa wanapendwa, akipiga duru anaashiriwa. Akisema mimi nasikia uchungu anaashiriwa. Walikuwa wanatuenjoy sana. Maana mimi siku mzima najishika shavu kwa sababu ya uchungu. Naye hiyo kijana ambaye alikataa uchungu anaenjoy kuenjoy, anasema mimi siwezi kushikwa na mtu. Mimi nikikimbizwa na my mother naenda bio naruka face hanikuti. Baada ya miezi kadhaa meno hiyo inatoka meno ingine juu, inapoteza sura ya hiyo kijana ama msichana, mpaka akisheka unaenda bila kufukuzwa na mtu, maana huelewi kama ni mtu ama ni mnyama. Unaona, kukataa kwa uchungu wa mtoto kunamletea sura mbaya, maana alikataa. Aliyekubali kusikia uchungu kama sisi tuliyefurutwa meno na price, tuko na shape mzuri, tunapendeza. Kwa hiyo na ndivyo ningetaka nikwambie, kuna watu ambao spiritually ni shapeless, hawapendezi hata kidogo. Na wao ukisikia utaona ya kwamba kuna tuushungu walihepa, wakakataa hiyo tuushungu. Na ndivyo nimekupatia mifano hiyo yote. Sasa wacha tuone kwenye 2 Timothy chapter 3 verses 12. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Hiyo ni scripture inasema, ye and all that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Hiyo ni promise ambayo tumekuwa promised na Bible ya kwamba mimi na wewe tunataka kuwa katika maisha ya utauwa katika Kristo Yesu. Yes, kama umeandika yes, YES, na wewe uwe ready kuingia katika persecution. Biblia haisemi ya kwamba ati wale wanataka kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watakula sabusa. Haisemi wale wanataka kuwa katika maisha ya utauwa watakuwa na pesa nyingi. Bible inasema clearly ni persecution. Persecution ni nini? Ama kuudhiwa ni nini? Kuudhiwa ni jambo lolote ambalo linakuletea machozi, vinonda, majeraha, kuhaibika na vitu zingine kama hizo ambazo maisha ya mwanadamu haitaki. Hiyo ndio inaitwa kuudhiwa. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kuna mambo kama haya. Kuna mtu ambaye ako na jeraha kwa sasa, lakini hiyo jeraha ilikuja by God's will. Mimi na wewe ndivyo tuitwe wa Kristo. Tuitwe ya kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo. Huyu tumetaja hapa. Ndivyo uweze kujua ati baada ya hapa duniani kuna kuishi tena. Wewe ni product ya mateso ya mtu mmoja ambaye anaitwa Kristo. Kama Kristo angekuja hapa aseme nizaliwe, Na mfalme, niendeshe farasi za kifahari, niishi maisha mazuri, alafu uende mbinguni. Ingekuwa ni meaningless kwetu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wokovu wetu sisi ni product ya mateso ya Kristo. Sisi wenyewe kusimama kama kanisa vile tunaendelea kwa sasa ni product ya mitume. Maana Yesu alisema, juu yako wewe Peter nitajenga kanisa ambalo misingi ya kuzimu haitalitigiza. Akasema tena kwingine, tumejengwa juu ya msingi wa manabii na mitume. Niambia nabii moja ambaye aliishi salama hapa duniani. Hakuna. Walikuwa wanapigwa na mawe, walikuwa wanafungwa jela, walikuwa wanateswa kuteswa. Kwa hivyo ni kusema wewe ni product vile unakaa. Kwa hivyo wakati ambapo unalala unasema in the name of Jesus, unasema sasa ninataka kutembea in an open heaven. Hiyo yote ni product, si ya kicheko, ni product, si ya kulala vizuri, ni product ya watu waliteseka. Yesu Kristo akiwa mwanzilishi wao. Maana Yesu akateseka, akapatia naye mitume kijiti. Wakateseka, maana tunaelewa wote walikufa kifo cha ushungu, kukatwa na soo, kukatwa na panga, kupigwa na mawe, kufushwa na mkuki. Mabaya yote walipitia in the name of Christ. Na sisi ni kusema tunaendelea barabara hiyo hiyo. Kwa hivyo ningetaka niondolee watu ambaye wako na majeraha mpaka kila wakati unaonyeshaga Mungu jeraha. Baba, angalia ile jeraha vile nilipata. Yesu mwenyewe ana majeraha alipata. Tutamjua mbinguni maana ako na majeraha kadhaa. Iko kwa mkono yake, iko kwa bafu, iko kwa miguu, na ndio tutamuona kweli yule ni Mesia. Yule ndiye Yesu aliyekufa kwa ajili yetu. Kwa hivyo wale watakuwa na shaka wote, atawaambia angalieni, maana mpaka saa hii hiyo vilema iko tu. Ndivyo mimi na wewe tupatikane. Kwa hivyo ndivyo nimesema kwamba kuna mambo hautapata wewe ukijaribu kuhepa mateso mengine katika maisha yako. Sasa hapa Biblia inasema kwamba naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa. Hiyo ni 2 Timothy chapter 3 verses 12. Wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba angalia kuudhiwa kwako. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hapa ninaweza sema ya kwamba ndivyo uweze kuishi maisha matakatifu. Ama nitumie mfano wa kawaida. Watu wote unaona hapa duniani wakitembea wasafi, mtu anametameta, anang'aa, unaona kuna sura nzuri inapendeza. Mtu huyu uelewe ya kwamba amepitia katika maji. Alienda akaoga, akachukua kitu kingine akajiguzaguza naye ikaondoa uchafu. Zamani tunaelewa vizuri, vijana wote walikuwa katika shule, walikuwa wanametameta, wanang'aa kwa paredi hivi. Ukiwauliza vile wameona jioni iliyopita, watakwambia mama anachukua mawe saizi ya hiyo mobile yako, mawe ambayo iko na vitu imekaa kama so, anashika mguu ya kijana yake, anafanya hivi, inatoka ngozi mbili, anafanya hivi, unaona mpaka damu inatoka, alafu unaanikwa pale nje, unapakwa mafuta ya kukamua, nawe ukienda shule kesho, mpaka mwalimu akipita pale anaona kijana safi. Wale watu wote walikataa kusuguliwa. Kwanza tukiambiwa tuoge mwili ilikuwa ni tatizo ingine. Hakukuwa na hii vitu ambayo imetokea juzi soft. Mama alikuwa anaenda anakata kisehemu ya gunia ya nylon. Anaikuja kuja hivi anaiweka kwa maji. Anaifanya hivi na ile sabuni ya kipande. Alafu ikipita kwa mgongo inaasha maraini. Ikipita hivi ni maraini. Na wale ukitokea pale unang'aa kung'oa. Wale walikuwa wanakataa, ukimwangalia pande hii ajabu. Hivyo ndivyo ipo spiritually. Bible inasema wewe kukutengeneza ndivyo uishi godly life in Christ. Maisha inayoangaliwa anaonekana yule ni Yesu mwana wa Mungu anapita. Yaani sura yako na ya Yesu na Mungu inafanana. Kuna mavitu itatumiwa ndivyo uweze kuwa hivyo. Maana baadhi ya wengine walikuwa na udunia mwingi, mtu mwingine alikuwa na ushetani mwingi, mtu mwingine alikuwa na utamaduni mwingi. Sasa ndivyo ushongwe vizuri, uwe na sura kama ya Kristo. Bible inasema ni kuudhiwa. Na njia nyingine ni kusema ukatae kuudhiwa, ukatae persecutions, udumishe sura ambayo sio godly in Christ, ni kitu ingine. Sasa ndivyo Bible inasema ungetaka Sasa wewe mwenyewe kuishi maisha ya utaua katika Kristo Yesu, basi be ready kuudhiwa. Kwa hivyo ndivyo tunaona kwamba hivyo ndivyo maneno ipo, na ni vizuri kila mtu kuelewa ya kwamba mateso yake iko aina gani.
Trial. Trial.
Kuna ndivyo maombi mengine uache. Ukiona hii kitu umeombewa na pastor wenu, umeombewa na bishop yenu, mpaka umeondoka kwa ministry yenu, sasa umeenda hata kwingine ije, umejaribu kutuma sacrifice Kenya, Nigeria, America, wapi, na haiondoki, washana naye, isije ni mpango wa Mungu na haribu.
Trial. Trial.
Na mnaelewa vizuri, mtu kama Yohana, kuna maombi hangeomba. Yohana angekaa siku moja aombe, Baba Mungu, ninataka kukula mkate leo na uniletee pamoja na viazi na tuboga kidogo.
Trial.
Hiyo ni maombi ambayo ilikuwa against mapenzi ya Mungu. Maana Yohana ndivyo atengeneze njia ya Yesu. Ilikuwa sasa yeye mwenyewe anaoneshwa maneno katika pande ya kukula. Ilikuwa anakula diet mbili peke yake. Alikuwa anakula nzige pamoja na asali.
Trial.
Akikula nzige pamoja na asali, akitaka kuvaa anavaa nguo ya ngamia, ya ngozi ya ngamia. Na yeye tunaona kwamba akatekeleza mapenzi ya Mungu barabara.
Trial.
Kwa hivyo na wewe ni vizuri kuelewa ya kwamba, maana Yohana alielewa hivyo tu. Ungemkuta akisema, Baba ninaomba unipatie mkate leo, Baba nasikia sasa hata ningetaka kukula samaki, Baba, hata zingeletwa pale hangekula, maana hiyo area ilikuwa ni against mapenzi ya Mungu na yeye.
Trial.
Na wewe ni vyema kuelewa hivyo, na watu wengine wengi ambao wako katika Biblia tunawaelewa. Kwa hivyo na wewe elewa ya kwamba system ya mbinguni haijaondoka mpaka sasa, imesimama imara.
Trial.
Unapenda kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu, be ready to be persecuted.
Trial.
Hivyo ndivyo Biblia inasema. Na naona ni vizuri niweze kuongeza scripture ingine kama vile nilisema. Ukisoma kwenye Philippians chapter 1 verses 29.
Trial.
Philippians chapter 1 verses 29 inasema jambo ingine nzuri, ndivyo tuweze kutia hiyo neno uzito. Na wewe ambao uliondoka kanisani, maana kuudhiwa Mungu anaweza pitia njia yake.
Trial.
Pastor wenu anaweza husika. Maana tunaona kwamba David and Saul walikuwa wanakaa maisha ambayo hata kama ni wewe ungehama uende kwingine.
Trial.
Lakini David alikuwa anajua ya kwamba huyu ndiye atanifikisha to my destiny. Na ni mtu mbaya. Kwa hivyo kuna watu ambao hapa duniani wako kama David and Saul.
Trial.
Sasa wewe uliondoka kwa Saul yako ukaenda kwa mtu mwingine ukaharibu mpango wa Mungu. David akasema kwamba mimi sitaki mambo ya Saul, kila mtu akae kwake, naona yeye ni adui, amejaribu kuniua mara kadhaa, nimeenda.
Trial.
Hatungekuwa na mfalme David, tungekuwa tunaongea stories zingine. Lakini David alijua ya kwamba Saul ni mmoja wa wale ambao wametengenezwa na Mungu waniletee mateso kila wakati.
Trial.
Maana ukikaa na mtu close ambaye anataka kukuua usiku, mchana, ni kusema haulali. So ni kusema Daudi upande wa usingizi haujui ni kitu gani.
Trial.
Na wewe kuna watu ambao wanakaa aina hiyo. Kwa hiyo ningetaka niwaambie, kuhama kanisa, hama kwa mpango wa Mungu. Hapana hama ukitorokea Saul.
Trial.
Maana unaweza kuwa uko pale upelekane na Saul mpaka mwisho ndivyo uwe mfalme, lakini ukatoka CFF ukaenda Full Gospel. Mwingine akatoka Full Gospel akakuja CFF.
Trial.
So kuna watu ambao ni CFF members na hawafai kuwa pale. Kuna wengine ni Full Gospel members na hawafai kuwa pale.
Trial.
Kuna wengine sahi mko Anglican na Independent, mnafaa kuwa kwingine. Lakini mlitoroka kwa njia gani? Si Mungu ulisikia. Hata si kusikia ulisikia nabii ametumwa kwako, ni wewe ulisema kwamba vile ninaona hapa nitaondoka.
Trial.
Muwe na hekima kama wazee wetu waliokuwa mbele zetu. Kila mtu alikuwa anachukua any step akijua hapa ni kwa mpango wa Mungu.
Trial.
Nikiondoka naweza haribu mambo yote. So ningetaka kusema wale ambao mko under Saul, jipeni moyo.
Trial.
Endeleeni tu. Usiku na mchana omba Mungu, Baba ninaomba number 1 unilinde, number 2 unipatie neema ya kuvumilia na kutorara, maana ujue mkuki anytime inaweza kukulenga, but hiyo mateso itakupeleka into your destiny.
Trial.
Sasa mimi nakupatia hii mifano ndivyo ukae chini, maana kuna mtu ambaye anaomba Mungu, Baba Mungu ninaomba unibariki.
Trial.
Mungu akileta baraka zake, maana unafaa kuwa Githurai lakini uko Kayole. Sasa Mungu akikuja Githurai, maana hapo ndipo ugamano lako liko, breakthrough yako pale. Anasema nilienda, malaika wanaenda wanasema tulienda sisi tukakosa mtu.
Trial.
Sasa tunarudi na baraka. Haya, kuna mwingine ambaye ako Nairobi na unafaa kuwa Nakuru wewe. Maana ulitoka Nakuru, ulikuja kwa akili zako na ulikuwa ufae uwe Nairobi. Kuna mwingine ako Nyeri na unafaa kuwa Nairobi saa hii. So ni kusema jameni, tuwe na hekima, tuelewe ya kwamba mateso mengine ni tukae naye. Maana ile mateso ulitorokea ndio ingekubeba uwe international businessman, uwe international business lady, lakini ulipotea. Haya, mwingine nawe ukahama, ukaondoka pale, ungekuwa international preacher, mtu ambaye sahi anasikika dunia yote, maana mpaka uko na maono, ndoto, message zote za Mungu, kitabu ni saisi hii, lakini haitatimia maana ulitorokea iwasau. Ungekaa pale utengenezwe, ndivyo uwe David mwenyewe, kuanzia pale uwe king. Wakati David alikuwa mfalme alifurahi. Anasema ya kwamba asante Mungu kwa sababu ya ile mateso niliteswa na Daudi, I mean na Saul, sasa mimi ni mfalme, otherwise angetoroka. Mimi nakupatia hiyo mifano yote ndivyo kuanzia sasa urudi to your drawing board kimaisha. Drawing board ni pale utakaa chini wewe, akili zako, maisha yako na ile mahesabu ulihesabu, uanze upya, maana bado kuna neema ya kurudi reverse. Bado neema igali ipo, ndivyo uingie into your destiny. Haya, si tunaelewa habari ya Hana. Hana mwenyewe angesema yeye akombolewe kanyumba kwingine, aambie mume wake Elikana, Elikana, kama unataka niweze kuwa mke wako, unitoe hapa, uninunulie shamba kwingine. Otherwise mimi huyu mama sitaki maneno yake Penina, maana kila wakati niamkapo nilalapo, nikifungua mlango ako hapa. Angepoteza. Maana ushungu wa Hana kutoka kwa Penina ukamfanya aweze kuwa na uwezo na kilio cha kuleta Samueli hapa duniani. Kwa hivyo ndivyo na wewe nakupatia hii mifano jameni. Wewe vumilia, kaa tu pale. Bwana sema nitahama ama nihamishwe, hii biashara nitafunga. Walikuja washana nazo. Tuna masikio mazuri ya kusikia Mungu. Mungu wetu si bubu uongea. Ukimwambia nitoke, anaweza kukuambia ndio au la. Ukimwambia niache, anaweza kukuambia ndio au la. Kwa hivyo kila moja akubali kuvumilia. Sasa nikimaliza na Wafilipi hii ambayo iko pale, Wafilipi wa kwanza mlango wa 29 inasema hivi: maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteseka kwa ajili yake. Hivyo ndivyo Bible inasema. Philippians chapter 1 verses 9. For unto you it is given in the behalf of Christ, not only to believe on him, but also to suffer for his sake. Hiyo neno lilinijenga, maana sikulijua juzi, nilijua zamani ya kwamba kuna sufferings ambazo nitasuffer for Christ. Kuna mateso nitateseka kwa ajili ya Kristo mwenyewe. Hivyo ndivyo Bible inasema kwamba maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu. Sasa watu wengine wanatakaga hiyo kapati, wanatakaga Philippians chapter 1 verses 29a, wanatakaga tu tumepewa kwa ajili ya Kristo kumwamini. Kumwamini ni kusema ya kwamba ninaamini Mungu, sina adui hata moja. Ninaamini Mungu, sijawahi kulala njaa hata siku moja. Ninaamini Mungu, maana alininyoshea kidole akazikwa siku hiyo ingine. Niliamini Mungu mpaka landlord aliponiangalia hivi akakimbia bio na nyumba ni yake. Hiyo ndio inaitwa kumwamini. Lakini Bible inasema sio hiyo peke yake, kuna kitu ingine inaitwa na kuteseka kwa ajili yake. Kwa hivyo ni kusema kuna kuteseka kwa ajili yake, na hii ndio inaitwa msalaba. Kila mtu lazima abebe msalaba wa Kristo. Kila mmoja lazima uwe na msalaba. Msalaba si kitu mzuri. Msalaba si kama spika kama hii. Msalaba hapana kama mtungi ya maji. Msalaba si kama debe moja ya unga ama mahindi. Msalaba ni kitu mbofu. Ukiambiwa ubebe msalaba, saizi yako ya kusulubisha itakusumbua sana. Maana unaenda inafyeka takataka zote, unaenda inaanguka chini. Na mnajua mpaka Yesu vile alisumbuliwa na yake. Alisaidiwa na jamaa moja.
Wewe ningetaka nikwambie, msalaba si kitu utabeba msalaba pande hii. Unajua masanduku mawili unaweza beba pande hii sanduku moja, pande hii ingine.
Trial.
Haya, mizigo kama ni makatoni unaweza shuka hivi, lakini msalaba hawezi kubeba kitu ingine yoyote. Nakwambia, jaribu, enda tu ufanye practical. Utengeneze msalaba ya futi 7 by 7, alafu uweke kwa mabega, uende kama nusu kilomita, uniambie ukirudi itakuwaje.
Trial. Trial.
Hivyo ndivyo ipo, hawezi kubeba anything else. Na ndio Bible inasema kwamba mateso hii ndio inatupatiaga kitu kinaitwa confirmation ama ukweli ya kwamba tuko wapi?
Trial.
Tuko katika mpango wa Mungu. Kwa hivyo ningetaka nikuambia mama, hapana hama kanisa, wewe ambao unanitazama kwa sasa, na ulikuwa nimesema kwamba Sunday ndio siku yangu ya mwisho kushiriki kwenye kanisa hiyo. Mimi nataka nikwambie nimetumwa na Mungu kukwambia kaa hapo, wacha kiberebere. Haya, kuna mwingine naye alikuwa anasema kwamba leo ndio siku yangu ya mwisho kutumika kwa praise team. Mwingine naye anasema ndio siku yangu ya mwisho, sitahubiri tena. Mwingine naye anasema ndio siku yangu ya mwisho kujitolea mali yangu tena, maana jambo lolote utalifanya la ufalme linabebaga tu mateso. Ndivyo unaona ya kwamba sisi wenyewe tumeitwa katika njia hiyo. Ni lazima uelewe ya kwamba ni lazima tuteseke. Na ndivyo unakuta ya kwamba ndio nilikuwa nataka kupeana mfano wana wa Israeli walipoanzana na Yesu, alipojua nitaanzana na hii watu yangu the following day, aliwaambia number 1, nitawapa sembo ya mimi vile nipo. Akasema sembo yangu ni kondoo kama Kristo. Alafu hiyo kondoo hawakuambiwa wakule na nyanya, waweke sukari, waweke asali, wakunywe na maziwa. Waliambiwa hiyo kondoo mtashanganya na mboga kali, yaani zinaitwa bitter herbs, zile vitu ambavyo ni kali kali. Kwa hivyo unachukua tunyama unakula, pande ingine ni bitter herbs. Kwa hivyo ni kusema pande hii ni Kristo mtamu sana, nyama choma, pande ingine mateso ni bitter herbs. Na wakaambiwa msipokula hivyo hakuna kutoka kwa Firauni. Maana hiyo ndio njia ya kwanza kutembea pamoja na nyinyi. Kwa hivyo nawe ningetaka nikwambie, lazima uelewe hiyo system ya mbinguni ilianza zamani, hata kabla Yesu akuje hapa ilikuwa heaven. Iliashiriwa kwa watu wa Mungu waliokuwa mbele zetu, wakina manabii wa zamani, Isaia, Ezekiel na wengine. Wana wa Israeli hii ndivyo waliambiwa, na sisi ni kusema bado tunaendelea hivyo. So ningetaka nikuambia wale wame withdraw kufanya kazi, wame withdraw kanisani mwao, wame withdraw kujipeana, uelewe ya kwamba umekosea njia. Rudi kwa njia za Mungu. Fanya yale ulikuwa unayafanya, kaa to your position, maana hapo ndipo baraka zako zipo na utakuwa mteua wa Mungu. Mungu akubariki sana na kutende mema. Ninaitwa Pastor Geoffrey Kinuthia na hudumu na kanisa la Christian Foundation Fellowship, ndio inaitwa CFF. Na CFF tuko mjini Ruiru, na Ruiru tuko pale. Ukipiga namba hii ambayo nitakupea pale, nitawasiliana na wewe nikupatie direction. Namba yangu ya simu ni 0722 0722 30 80 50. 0722 30 80 50. Ukipiga namba hiyo, swali lolote utaniuliza, direction ya kanisa, ufunuo yote ambayo ungetaka nikupee kwa mwongozo wa Roho, niko tayari kukusaidia usiku na mchana. Be ready. Maana mimi ni wale wachungaji available. Kwa hivyo ukipiga hiyo namba, ni mpango tu tutapanga na wewe, alafu tutakuwa na wakati wa kukutana nikufundishe mengi, maana lengo letu ni kuona wote tumefika heaven. Bye bye, God bless you so much. Tuonane next week siku na wakati kama wa leo. Amen. Shalom.